Wakati taarifa zikiendelea kuripotiwa kuwa soko la Mchikichini maarufu soko la Karume limeungua moto kwa mara ya pili, mapema leo hii uongozi wa soko hilo umezungumza na waandishi wa habari na kukanusha kuhusiana na taarifa za kuungua kwa soko la Karume na kusema kuwa soko liloungua ni soko dogo la walemavu maarufu kama soko la Mabegi lililopo karibu na ofisi za shirikisho la soka nchini TFF jijini Dar es Salaam. Akitoa taarifa hiyo, mwenyekiti wa soko hilo Geoffrey Milonge amesema kuwa kumekuwa na upotoshwaji wa taarifa kuhusiana na kuungua kwa soko la Karume na kukanusha taarifa hizo na kusema kuwa soko liloungua ni kipande kidogo cha soko la walemavu na kuwa taarifa wateja kuendelea kuja Karume kwani bidhaa zao wanazozihitaji bado zipo.
Kwa majina naitwa Geoffrey Milonge, ni mwenyekiti wa soko la Mchikichini. Kuna upotoshaji wa taarifa kwamba soko la Karume limeungua moto. Hapana, liliungua moto ni kipande kidogo cha walemavu. Kipande hiki kidogo kilichoungua cha walemavu sio soko la Karume, ni kipande kidogo kilichoungua cha walemavu. Kwa hiyo, lakini sisi wana Karume sasa hivi tumejizatiti kwamba tunayo kampuni yetu kubwa ambayo inaitwa Guardward, ambayo hiyo kampuni ni nzuri na inavitendea kazi vyote vya zimamoto, kwamba ina gari ya kuzimia moto na vifaa vyote. Kwa hiyo tukaona tusimame imara, tutoe michango ambayo inayofanya kwa kila mfanyabiashara, ili sasa tuondokane na mioto hii ambayo inayozuka masokoni. Tukasema ni sisi wenyewe wafanya biashara tunaweza kutatua matatizo ya mioto ambayo inatokea masokoni. Kwa hiyo tumejipanga imara. Iko kampuni ambayo hata jana imekuja hapa kusaidia. Kwa hiyo natoa rai kwamba wafanya biashara wote wa masokoni waione kampuni ya Guardward. Hii kampuni ni nzuri, ina magari ya zimamoto, inafanya kazi vizuri, iko vizuri. Mimi tunaomba waikubali na wafanye hivyo ili kuondokana na hii mioto. Lakini pia nawaambia wateja wote wetu wanaokuja kununua nguo Karume waje, bidhaa zao zipo, mahitaji yote yapo, waje wafanye shopping.
Naye afisa habari wa soko hilo Ismail Faisal ametoa rai kwa wafanyabiashara wengine wa masoko mbalimbali nchini na kuwataka wajipange kukabiliana na majanga mbalimbali tofauti na moto.
Kwa majina naitwa Ismail Sal Faisal, mimi ni afisa wa habari wa soko la Mchikichini au maarufu kama soko la Karume. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kutoa pole kwa wahanga wote ambao wameunguliwa jana na mali zao katika hili soko dogo la Karume ambalo maarufu kama soko la Mabegi linalotazamana na soko kubwa la biashara, soko la Mchikichini. Kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana wa habari kuanzia siku ya jana ikionyesha kwamba soko la Mchikichini ama Karume limeungua tena kwa mara ya pili. Kiukweli ni kwamba soko la Mchikichini halijaungua moto kwa mara ya pili. Kwa sasa soko la Mchikichini ni soko lenye ulinzi na usalama mkubwa sana, na nitoe rai kwa wafanyabiashara wengine wote wa masoko mengine, ukiachilia sisi ambao tumeshakumbana na changamoto ya moto. Tunatakiwa kwa sasa hivi tujipange, tujue namna gani ambavyo tunaweza kuboresha biashara zetu na kujikinga na majanga mbalimbali, sio tu moto, ikiwa ni pamoja na kukata bima, lakini pia kushirikiana na viongozi wa machinga mkoa pamoja na kitaifa kuweza kupanga mikakati mingi namna gani ambavyo tunaweza kupambana na biashara zetu hizi ambazo tunazifanya almaarufu kama sisi wote kwa pamoja ni machinga. Kushiriki katika mikutano ambayo inaandaliwa na wakuu wa idara za machinga ili kuweza kujua namna gani ambavyo wote kwa pamoja tunaweza tukaunganisha nguvu na kutatua changamoto na hatua mbalimbali ziendelee kuzifanya. Lakini pia kwa kumalizia, nitoe rai kwa masoko yote tuhakikishe kwamba tunakuwa na ulinzi na usalama wa makampuni ili tuweze kuwa na insurance kubwa hata inapotokea majanga ya moto, pamoja na kuchukua tahadhari ya kuweka fire extinguisher maeneo muhimu ya soko ili hata moto unapokuwa umeanza tuwe tuna uwezo wa kuzima wakati tunasubiri msaada wa magari ya fire. Asante.
Pia makamu mwenyekiti wa Wamachinga Tanzania Steven Lusinde alikuwa na haya ya kusema.
Sisi kama viongozi wa kitaifa tumeanza kuchukua hatua za mazungumzo baadhi ya taasisi na makampuni mbalimbali kwa ajili ya bima za moto. Lakini nichukue fursa hii pia kuwashukuru viongozi wa soko la Karume kwa juhudi kubwa ambazo wameanza kuzichukua hasa kwenye eneo la ulinzi. Tunaamini kabisa bila kuweka ulinzi ulio imara Na kuajiri ile kampuni kwa ajili ya kulinda soko la Karume na kuhakikisha kwamba mambo mengine hayatokei, ili janga pengine lingekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti na viongozi wote na wafanyabiashara wote waliopo hapa Karume kwa umoja wao kuhakikisha kwamba kwenye masoko, na sisi tuchukue mfano kwenye masoko yetu yote yaliyopo Tanzania na Dar es Salaam, hasa kwenye jiji hili lenye msongamano mkubwa wa watu, tuchukue tahadhari sisi wenyewe kama wenzetu wa Karume. Lakini pia niombe rai, niwaombe serikali kwamba ili eneo ni maalum kwa ajili ya ndugu zetu walemavu, na namna lilivyokuwa, tuombe basi wakae nao chini kama serikali na naamini kupitia wizara ambayo tumehamishiwa machinga, wizara ya makundi maalum, wakae nao chini kuhakikisha kwamba wanajenga vibanda vizuri ambazo vitavutia, kwa sababu hapa ni barabarani. Vibanda vizuri, sio vibanda hivi holela holela ambavyo vinasababisha matatizo ya kila siku. Kwa hiyo niombe serikali kupitia wizara ili wakae nao vizuri kuhakikisha wanawatengenezea vibanda vizuri ambavyo mtu yoyote akipita hapa vivutie. Lakini pia niwaombe wafanyabiashara wote wa machinga nchi nzima, kama mnavyoona katika mkoa wa Dar es Salaam, sisi mkoa wa Dar es Salaam ni wamoja kweli kweli kwenye maeneo yetu yote tunayofanyia biashara. Kwa hiyo niwaombe na maeneo mengine. Hata leo sisi tumekuja kutembea hapa, kutembelea soko hili kuwapa pole. Nimeongozana na mwenyekiti hapa wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wote na makamu mwenyekiti na viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunakuja kuwapa pole ndugu zetu ambao wamepata tatizo la moto.